Jambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili Afrika na dunia kwa pamoja vimeshiriki katika mazishi ya kitaifa ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Zimbabwe na kisha baadaye kuwa rais wa taifa hilo, Robert Gabriel Mugabe Jongwe, wenyewe kule wanamuita Gushungo, ikiwa na maana mtu ambaye amepambana na kujitoa kweli kweli kwa ajili ya nchi yake. Huyu ni mwanamapinduzi ambaye amebobea. Afrika na dunia vinaendelea kuomboleza kutokana na kifo chake. Leo tutaishi maisha yake na kuangalia nini ambacho Waafrika wanaweza kujifunza kupitia kiongozi huyu mahiri zaidi barani Afrika ambaye aliweza kusimama na kutaka Afrika iendelee kusalia moja. Naye kualika hii leo naitwa Nurdin Selemani, lakini tumemwalika hapa balozi mstaafu Ami Mpungwe ambaye yeye alishawahi pia mara ya mwisho kuwa balozi kule nchini Afrika Kusini. Karibu sana balozi.
Asante sana.
Kwema.
Asante Nurdin. Kwema.
Naam, lakini pia tunaye Israel Sostenes, yeye ni mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia, lakini pia mchambuzi wa mambo. Ningekuwa kule Kenya ningemuita ni mchanganuzi wa mambo. Karibu sana.
Nashukuru Bwana Nuru.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tuanze na balozi. Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924. Kufika Septemba 6 mwaka 2019 maisha yake yakawa yamekwisha katika uso wa dunia. Hii ni miaka 95 ya uhai wake na mauti yalimfika akiwa kule Singapore. Tunaweza kumsemaje huyu kiongozi mbobezi barani Afrika? Na je, tunaweza tukathubutu kumuita ni mwanamajimui wa Afrika, Pan-Africanist?
Sifa zote hizo hayati Rais Mugabe anazo. Ni kiongozi ambaye ameongoza, amekuwa mmojawapo wa viongozi mahiri kabisa wa harakati za ukombozi wa Zimbabwe. Lakini kama tunavyofahamu historia ya bara letu na hasa ukanda huu wa mashariki na kusini mwa Afrika, harakati hizi za ukombozi na kupigania uhuru kwa nchi zetu kwa wakati mmoja pia umekuwa umeunganishwa na mashirikiano ya kikanda na ya kibara, yuloita Pan-Africanism. Kwa hiyo ni kiongozi wa Zimbabwe, lakini pia ni kiongozi wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini. Pia ni kiongozi wetu wa Afrika, lakini si hapo tu, katika ulimwengu wa dunia ya tatu pia ukichambua zaidi utakuta mchango wa hayati Rais Mugabe kwenye non-alignment, nchi ambazo zisizofungana na upande wote, na pia katika siasa za ulimwengu wa tatu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye anaweza kukumbukwa katika ngazi mbalimbali za kitaifa, za kikanda, za bara na sehemu zote hizo nilizozitaja. Ndio.
Israel, tunaweza tukaisemaje falsafa ya kamarada Robert Mugabe?
Ndio,
Tunafahamu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mjamaa. Tunamweka wapi kamarada Mugabe?
Ni katika vionjo vile vile tu vya hayati baba wa taifa letu la Tanzania Mwalimu Nyerere, katika vionjo vile vile, na itakumbukwa kama alivyosema aliyekuwa balozi wetu huko Afrika Kusini, mkubwa wangu hapa Balozi Ami Mpungwe. Ni kweli kabisa, falsafa za hayati Robert Mugabe na falsafa za baba wa taifa, mwasisi wa taifa letu la Tanzania haviachani sana. Haviachani kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajipambanua kama wa viongozi wa sisi ambao kimsingi kwanza ni miongoni mwa wale mataifa ambao yalikuwa yanapigania ukombozi na uhuru na kujitegemea kisiasa, kiuchumi, kijamii, kwa maana kiutamaduni kwa mataifa haya ya kusini mwa Afrika na hata bara Afrika kwa ujumla. Na atakumbukwa Kwa falsafa pia ya kama alivyosema balozi mstaafu hapa, atakumbukwa kwa jinsi ambavyo alikuwa kiongozi wa msimamo, msimamo ya kutaka pengine ulimwengu uweze kutambua zile kanuni za haki na usawa wa binadamu, na sauti yake ilikuwa inasikika sana katika mikutano ya kitaifa ndani ya nchi yake, na ilikuwa sauti yake pia inasikika inayolenga kutaka haki na usawa na kuthaminiwa kwa Mwafrika na utu wa Mwafrika. Ilikuwa inasikika katika vyombo vya kieneo na vya kikanda na hata vya kimataifa. Kwa maana ndani ya Umoja wa Mataifa ameongea sana hili mara kadhaa, akijaribu pia, nafikiri sehemu ya hotuba zake nyingi sana hata katika vyombo hivi vya kikanda, kieneo na hata vya kimataifa, hakuwa anaacha kupaza sauti yake kuwataka pengine mabwana wakubwa, kwa maana pengine hiki chombo cha Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa na hata Umoja wa Mataifa wenyewe uweze kusukuma mabadiliko na mageuzi ya muundo wake, akiona kwamba pengine muundo wake haukuwa unatoa taswira inayoashiria pengine ule usawa, mambo ambayo hata baba wa taifa letu la Tanzania hayati Mwalimu Nyerere katika uhai wake aliyapigania pia, akijaribu kutaka ule usawa na ile haki katika dunia, hata katika mfumo wa maamuzi, kwamba haiwezekani pengine ili dude kubwa ambalo wote ni binadamu, na kwa mujibu wa tangazo la dunia la mwaka 1948 linaonyesha kwamba binadamu wote ni sawa na lazima misingi ya usawa, ya haki ya binadamu, demokrasia na utu na binadamu kuwa salama inatakiwa iheshimiwe na iweze kufurahiwa na kila binadamu katika dunia. Ni mambo ambayo baba wa taifa letu aliyasisitiza na hata hayati Robert Mugabe aliyasisitiza. Na miongoni mwa mambo mengi ambayo pia atakumbukwa kimsingi ni jinsi alivyoweza kupigania uhuru wa taifa la Zimbabwe kwa faida wa Zimbabwe, na jinsi ambavyo alitaka, pengine aliongozwa na nia njema ya kutaka wa Zimbabwe waweze kumiliki pengine hatima ya uchumi wao, hata kama pengine historia inaweza kaonyesha kwamba kuna changamoto za hapa na pale ambazo haziepukiki kwa taifa lolote lile, na katika mfumo wa uongozi wote ule huwezi kuepuka kukabiliana na baadhi ya vigingi au vikwazo unapoyaendea wao unaziendea hatua za makusudi za kufanya mageuzi ya kisera, kwa maana katika maeneo ya uchumi na biashara katika taifa lako kuna vigingi aidha vya ndani na vya nje. Kwa hiyo pengine mageuzi ambayo alitamani kuyafanya miaka 2000 na akafanikiwa, lakini bado akaendelea kunyoshewa kidole na wachambuzi na wachanganuzi wa mambo kama ulivyoita kwa Kenya wanasema wachanganuzi wa mambo, bado wanaonekana kwamba kimsingi kuna hali fulani ya changamoto ambazo zijitokeza, kwa maana kwamba maandalizi ya pengine wazawa wa Zimbabwe kuanza sasa kuandaliwa ili waweze sasa kubeba yale mabadiliko ya kiuchumi baada ya kutwaliwa kwa pengine ile rasilimali ardhi na kumilikishwa kwa wazawa kutoka mikononi mwa wachache ambao walikuwa ni wazungu. Hilo lilisababisha kwa sehemu kubwa wachanganuzi wa mambo kama nilivyosema wakajaribu pia kuliangazia kwa jicho pana kwamba lilikuwa ndo chanzo cha mparaganyiko na anguko la thamani ya sarafu na hata uchumi wenyewe wa Zimbabwe. Na mambo kama hayo ni mambo ambayo kimsingi tunaona alikuwa na nia njema. Lakini ijulikane, nafikiri Mheshimiwa Balozi mstaafu hapa anaweza akaliona pia, wakati mwingine zipo juhudi pia za kumbuka, nchi ya Zimbabwe hata chini ya uongozi wake hayati Robert Mugabe ilikabiliana na vikwazo kwa muda mrefu sana. Na hata mkutano wa karibuni wa nchi wanachama wa SADC, wakuu wa dola na serikali hivi karibuni, ni miongoni mwa matamko ambao waliyatoa wakitoa wito kwa dunia Kwamba pengine nchi za magharibi ziweze kuondosha vikwazo walivyokuwa wameiwekea Zimbabwe kwa muda mrefu. Na vikwazo unajua huwa ni sehemu ya njia ambayo inatumika kimataifa kama kuadhibiana mataifa wanapoona kuna hali ya mambo ambayo hawafurahishwi nayo. Lakini sasa Zimbabwe kuishi kwenye vikwazo kwa kipindi kirefu kwa sehemu moja ni namna fulani ya kuendeleza uchumi wake kwenda kudorora unapofungwa namna ya kuingia na kutoka inakusumbua sana uchumi wako wa ndani.
Gushungo anatarajia kuzikwa mwezi ujao baada ya kufanyika zoezi la utoaji heshima la mwisho kutoka kwa viongozi mbalimbali duniani, si Afrika tu, hata nje ya bara Afrika. Tuanzie hapa, Wazimbabwe watamkumbuka vipi kiongozi huyu ambaye kwa miaka 37 amekuwa ni kiongozi wa juu katika taifa hilo? Balozi.
Kuna sehemu ya historia ya ukombozi wa Zimbabwe kidogo inanipa tabu kwamba nahisi haijakaa vizuri au haijaelezwa vizuri. Mimi nilibahatika wakati bado afisa wa ngazi za chini wa mambo ya nchi za nje, posting yangu ya kwanza au kupelekwa nje mara ya kwanza ilikuwa mwaka 79, na hasa nilipelekwa Zambia. Lakini dhamira ya kwanza haikuwa kutumikia ubalozi wetu wa Zambia, kwa sababu tulikuwa hatuna ubalozi Salisbury wakati huo, Harare. Kwa hiyo mimi nilikuwa Zambia, Lusaka, lakini Lusaka ilikuwa kwa lugha yetu ya kidiplomasia ni kituo cha usikilizaji, listening post kwa kinachotokea
Harare,
Salisbury wakati huo, Southern Rhodesia. Sasa Harare na Zimbabwe. Kwa hiyo nimehusika kwa karibu kidogo katika masuala ya Zimbabwe. Lakini kabla hapo, labda historia yangu ya Zimbabwe inarudi nyuma zaidi, kwa sababu mimi marehemu babangu alikuwa mwalimu na alikuwa Boy Scout. Mwaka 1958 aliwahi kwenda Southern Rhodesia ambayo Zimbabwe kwenye scouting jamboree. Kwa hiyo aliporudi alikuwa anatusimulia yale mambo yalikuwa yanatokea Southern Rhodesia, Zimbabwe wakati huo ubaguzi. Alikuwa haitwi apartheid kama South Africa, alikuwa anaitwa Calabar.
Ubaguzi wa rangi.
Yeah. Yani kuna utenganisho wa rangi. Calabar. Na yeye akakumbukumbwa na hiyo mikasa akiwa na marafiki zake wa kizungu, akiingia kwenye mgahawa yeye anaambiwa kae nje, wa ndani. Kwa hiyo kwa namna moja nimekuwa nikisikiliza na kufuatilia masuala ya Zimbabwe, na nikabahatika kuwa kama nilivyosema, kituo changu cha mwanzo kilikuwa Lusaka, lakini kwa kushughulikia masuala ya Zimbabwe. Na kabla sijaenda Lusaka niliwahi kupitia wakati wa Lancaster House negotiations, majadiliano ya kuandaa uhuru wa Zimbabwe. Nilipita kwa sio muda mrefu, lakini London wakati najitayarisha kwenda. Na hasa tofauti na Namibia, Namibia walikuwa wamepigania uhuru kuondoa utawala dhalimu wa Afrika Kusini. South Africa kubwa ilikuwa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi.
Makaburu.
Makaburu. Zimbabwe, mapambano makubwa yalikuwa dhidi ya ukoloni mamboleo wa Ian Smith, lakini swala kubwa la mapambano ya Zimbabwe lilikuwa ardhi. Na vyama vikuu vya mapambano vya kugombania uhuru, ZAPU ambayo ilikuwa inaongozwa na Joshua Nkomo Nkomo na Na ZANU.
Joshua ZANU.
Swala kubwa lilikuwa ardhi. Na ukifuatilia yale mazungumzo ya uhuru ya Lancaster mwaka 78, 79, 79, Jambo kubwa ambalo lilileta mvutano lilikuwa ardhi, na nakumbuka wakati fulani marehemu Mzee Mugabe aliondoka Uingereza kurudi hapa, alitoka kwenye mazungumzo kwamba kwa kukataa kwamba hawezi kukubali mpaka swala la ardhi lipate mwafaka. Na nakumbuka mwalimu akamrudisha akamwambia, bwana rudi, nenda kajitahidi pata maafikiano ya namna yoyote ile ili usicheleweshe uhuru kwa hili. Ukishapata uhuru ili utalishughulikia. Akarudi na wakaendelea mazungumzo na maafikiano yaliyofikiwa, ndio nasema halijazungumzwa vizuri ile, halijawekwa bayana, na sijui kwa nini diplomasia ya Zimbabwe haijalifanyia kazi hiyo. Kulitokea mwafaka kwamba sawa, swala la ardhi na hasa kwa Waafrika kurejeshewa ardhi yao litafanyika, lakini Waingereza wakasema msilifanye mara moja. Kwa kipindi katika ile katiba iliyokubaliwa ya Lancaster, kwanza kulikuwa na makubaliano kwamba kuwe na nafasi 20 za wazungu zitengwe. Nyinyi wa Afrika mnaweza mkagombania huko, lakini hizi lazima wazungu wawepo katika kipindi cha mpito.
na
Lakini pia katika kipindi hiki cha mpito walipanga miaka 10 swala la ardhi msiliguse. Kwa sababu tunataka kulifanyia utaratibu, na utaratibu wake ukishakamilika baada ya miaka 10 kukitulia pale Zimbabwe, tutakuwa na mfuko ambao Uingereza utaweka pesa na Marekani ungeweka pesa. Ziliitwa Anglo-American Proposal. Mfuko wa pesa za kusaidia urejeshaji wa ardhi ili wale wamiliki waweze kupata fidia kwa fund ambayo itachangiwa na Waingereza na Marekani. Kwa hiyo kwa chama ambacho msingi wake mkubwa ulikuwa kupigania swala la ardhi, kurudi mikono mitupu kwa namna kwamba, kwa maana kwamba hakuweza kupata urejeshaji wa ardhi moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa swala gumu sana, lakini nataka pia kiongozi ambaye anaweza akatuliza wananchi wake walielewe, na Rais Mugabe hapo lazima akumbukwe kwamba aliweza kwa pamoja na kurudi mikono mitupu, lakini aliweza kuwatuliza wananchi wake na kukubali kwa utulivu kabisa kuendelea na kile kipindi cha mpito. Na hivyo ndio kilichofanyika Zimbabwe kwa miaka 10 ya mwanzo, toka mwaka 1990 mpaka no, 80 mpaka 90. Kweli hili swala la ardhi halikuguswa. Wale wazungu walowezi wachache wakaendelea kuwa na ardhi yao kwa matumaini kwamba Waingereza na Marekani wataheshimu miahadi yao, the Anglo-American Proposal na fund ile. Mwaka 90 ulipofika, nakumbuka pamoja na uvumilivu na ustahimilivu, walipoanza kukumbusha kwamba jamaa, sasa miaka 10 hiyo imepita, hebu leteni funds hizo ambazo hizo pesa za kuweza kufanya kununua ardhi kwa wale wazungu walowezi wachache ili kuwagawia wananchi. Alipoanza kutaka kufanya hivyo, wenzake katika nchi za mstari wa mbele, bwana sala nabii usianze kuyafungua fungua haya. Huko Namibia kunaanza kufumka fumka, na sisi wengine tubahatika kwenda kuwasaidia Namibia, na kweli harakati za kupata uhuru wa Namibia ambazo zilianza mwaka 1989 90 mwezi April, Namibia ikapata uhuru. Basi bwana usiliwe. Ilipopata uhuru Namibia akataka kulifungua saa bwana ngoja, Mandela huyo amemwachia.
ngoja
Na harakati za Afrika Kusini zinaanza anza, tafadhali bwana. Akavumilia tena. Namibia ipata uhuru, Afrika Kusini ikapata uhuru.
Mwaka 94 ndio wakafanya uchaguzi wao, Mzee Mandela akawa rais. Sasa jamani, mimi nimevumilia vya kutosha miaka 10 na miaka hiyo 4 mingine. Sasa alipowakumbusha Waingereza, sasa jamaa, ule mpango vipi?
Miaka 14 sasa ishapita.
14 ishapita, 15 karibu nadhani ilikuwa 1990. Wakati huo waziri mkuu wa Uingereza alikuwa John Major. Wakaanza kubadilisha Kiswahili sasa kwamba ndio na tunakubali kulikuwa tutoe pesa, lakini tunavyoangalia hii ardhi mnavyoigawanya nyinyi, hamuigawanyi kwa wananchi wa kawaida, mnagawanya kwa wale wenye kadi za ZANU. Na dhana yenyewe ilikuwa kwa wananchi wa kawaida, lakini mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kupeana wenyewe kwa wenyewe sisi hatuwezi kutoa. Wakasukumana, wakasukumana, wakasukumana mpaka John Major akaondoka, akaja Tony Blair. Serikali ilibadilika Uingereza. Tony Blair naye kufuata saa, mimi swala la kutoa pesa za ardhi siwezi kutoa, mimi nitatoa hela za kusaidia kuondoa umaskini na poverty alleviation. Sasa ikawa lugha inabadilika. Yeah, na Marekani ndio kabisa walikuwa hawasikiki. Kwa hiyo ndio zikaanza vurugu hapa, kumbe nyinyi mnafanya mambo
Kuna kuchezewa mchezo.
Ndio tulisikia wakati war veterans wakavamia vamia sasa. Kwa sababu ikaja vurugu sasa. Kwa hiyo nachotaka kusema, Mzee Mugabe alijitahidi sana katika kulisimamia hili swala la ardhi kwa namna kama Waingereza na Marekani wangetunza kauli yao, wakaheshimu kauli yao, nadhani hili lingeweza kushughulikiwa vingine na kwa namna ambayo isingeleta vurugu ambazo zimetokea.
Hapo hapo balozi, kuja swala la ardhi ambalo baadaye lilionekana sasa kufika mwaka wa 2000 Mzee Mugabe akasema imetosha na akaanza kuchukua yale mashamba sasa kuwapatia wale war veterans kama ambavyo umewataja.
Ndio.
Mchezo ulivyogeuka hapo, ukamweka wapi sasa Mzee Mugabe ambaye akaanza kuonekana ni mbaya kwa wazungu, wazungu wakaanza kumpa mibinyo mingi ya vikwazo, lakini nyumbani nako pia kulikuwa kuna hali ya tofauti.
Ndio.
Kuna wengine ambao walikuwa sema sio hao tu wapewe, hata sisi wengine wa kawaida nasi tunahitajika kufaidi. Alikosea ama alipatia?
Nadhani kwa sababu ule mpango ungeheshimiwa kama ulivyokuwa awali, nadhani mambo yangeenda vizuri, lakini kwa sababu Waingereza na Marekani walibadilisha kauli yao na mihadi yao, kulitokea vurugu. Kulitokea vurugu, hamasa, hasira na war veterans na wananchi. Sasa ikawapata mpataye. Ilipata mpataye sasa ndio ikawa vurugu, dhahma ya kila aina. Sasa nadhani hapo anaweza kalaumiwa Mugabe, lakini mimi ningekuwa ndio hakimu wa swala hili, ningewalaumu zaidi Waingereza na Marekani kwa kuto kuheshimu mihadi ya kiungwana
ya kiungwana ya awali ambayo wamekubaliana.
Israel, kwenye hili swala la ardhi, kila mtu ana mtazamo wake hapa katika maamuzi ambayo yalifanyika mwanzoni mwa miaka ya 2000. Wakati huo Mzee Mugabe alishaongea maneno mengi sana kama ambavyo balozi ametupitisha wenzake wakati huo, na wanamwambia bwana, subiri, ushapata uhuru wewe, usiwe mbinafsi, subiri na hao wengine kwanza, ndo yaje mambo ya ardhi. Uamuzi wa kuwapa tu wale wapigania uhuru na kuonekana kana kwamba hawa wengine wananchi wengine walikuwa kwanza wanaambiwa ngoja ngoja mtapewa baadaye, ndio ambao ulimmaliza Mzee Mugabe na kufanya heshima yake kidogo ingie doa.
Kwa mtazamo wangu kama alivyosema balozi, nafikiri hoja kubwa inaweza siwe pengine inaweza kuwa sehemu ya hoja ambayo inaweza siwe kamilifu 100%. Kwa nini? Kwa sababu kimsingi hapo kinachotaka kuangaliwa ni ule mfumo wa kwanza kuitoa ile ardhi baada ya kuwa pengine wamekata tamaa kulingana na yale makubaliano ya kiungwana ambayo yalikuwa yameingiwa kwenye ile Lancaster House Agreement baina yao wa Zimbabwe pamoja na hao mataifa makubwa mawili ambayo yalikuwa wamekubali kwamba angeweza kubeba ile dhamana kama alivyofafanua ya kuweza kuwafidia.
Wale wazungu wenzao, alafu waweze kuiachilia ile ardhi iweze kunani kwa utaratibu. Changamoto nayoiona pengine ni maandalizi ya serikali yenyewe. Pengine ilitakiwa kile kipindi cha kusubiria cha ngoja ngoja, mpango mzuri wa kuandaa ni namna gani ile ardhi iweze si kugawanywa tu hata kwa wale nani tu, ule mpango mzima tu hata wa kuwafanya hata wale wageuke sasa kuwa wawekezaji. Ni namna tu ya ushawishi wa kimazungumzo na mikataba kuingiwa, mikataba ambayo pengine ina uhalali wa kisheria, mikataba ambayo pengine italifanya sasa taifa la Zimbabwe kwa kipindi hicho liweze kuona matunda ya ardhi yake kwamba yanaonekana kwa kama mataifa mengi ambavyo yanaingia makubaliano ya kimkataba ya ukodishaji au upangishaji wa ardhi. Mimi nafikiri kuliko maamuzi yale yaliyofanyika ambao wengi wachambuzi wa mambo kama unavyosema wanaangalia kwa jicho tofauti. Kuna wanaona kwamba pengine kwa ni haraka kunyang'anya au kutwaa ile ardhi alafu na kuwapatia wazawa, haijalishi ni wa chama cha tawala, wale veterans au wale ambao kwa veterans. Swala kubwa ni changamoto ya teknolojia na changamoto ya mitaji kwa wakati huo na teknolojia ya pengine utafiti wa masoko. Wangeweza pengine hata zile bidhaa, maanake kama ni soko, wale wazungu pengine ndo walikuwa wanajua wanazalisha kupeleka soko gani. Kwa maana mfumo mzima walikuwa wanauelewa wa wale uchumi wa Zimbabwe. Kwa hiyo hapo ndo shida kwamba unazalisha kwa ajili ya kutumia kwa ndani, unazalisha ili uweze kutumia alafu na kuuza nje, salio linalobaki la mazao yako uuze nje. Soko je, mtandao wa soko ulikuwa nao? Na nafikiri vile vile pia hata mipangilio ya kikanda, kwa maana kwamba kulikuwa na jukumu la kieneo, sera za kieneo, eneo kwa maana nchi za SADC, Zimbabwe kama mwanachama wa SADC na Zimbabwe pia kama mwanachama wa Umoja wa Afrika, ambayo utakumbuka hata hayati Robert Mugabe naye pia enzi wake miaka si mingi sana alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, kiongoza mikutano ya kilele na akaa anajaribu kuchagiza umuhimu wa kuendelea kushikamana, umuhimu wa kujikomboa kiuchumi na umuhimu wa kusukuma ajenda ya pengine kuona mataifa mengine mengi katika bara Afrika yanakuwa huru, akilishikia bango sana swala la Wasaharawi, bango swala la Palestina, bango swala la Waafrika wenzao, na zaidi akijaribu kuituhumu mifumo kandamizi ya isiyo na urari katika masuala ya biashara kimataifa. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ndo hilo kwamba maandalizi ya ndani ya Zimbabwe wenyewe wakati wa kufanya mabadiliko yale ya sera za ardhi, mwisho wa siku ardhi ilikajikuta imetelekezwa, na sasa badala kuwa ni rasilimali muhimu ya kuvusha uchumi wa Zimbabwe na kuboresha ustawi wa Zimbabwe moja moja, baadaye ikageuka sasa kuwa ni dormant, kuwa ni rasilimali mfu ambayo sasa kama ni mazao mbalimbali na ikaparalyze sasa upatikanaji wa chakula, upatikanaji wa yale mabadilishano ya kibiashara ile na ule urari wa kibiashara, balance of trade, import na export ikabadilika kabisa katika Zimbabwe. Nafikiri changamoto kubwa ilikuwa kujipanga kwa ndani kuelekea kipindi cha mpito cha mageuzi ya sera ya ardhi katika ile nchi, ambalo pengine hatuwezi kutuhumu, nia ilikuwa inaonekana ni njema kwa Rais Robert Mugabe hayati sasa, na atapongezwa kwa hilo.
kwa hilo
Nia njia kubwa ni ushirikiano na mshikamano wa ndani wa kitaifa na hata wa kieneo, kwa maana the regional na wa kikanda. Kubwa mshikamano na kushauriana.
Tutarudi tena Israel, bado ungali nasi katika Mizani ya Wiki hii leo tukiangazia maisha ya Robert Gabriel Mugabe, kamarada huyu wengi walikuwa mfahamu kama Jongwe kule Zimbabwe. Aliongoza taifa hilo kwa namna ambayo wengi walikuwa wanaonekana kuvutiwa na kile ambacho alikuwa anakifanya. Naitwa Nurdin Selemani.
Wageni wangu leo ni Balozi Ami Mpungwe pamoja na Israel Sostenes. Tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, ndivyo ambavyo tumerejea tena hapa katika Mizani ya Wiki. Mugabe, mtu ambaye alikuwa akisimama katika jukwaa la Umoja wa Mataifa, dunia nzima inakaa kumsikiliza. Alikuwa jasiri akifokea wazungu kwa mambo ambayo anawafanyia wa Afrika. Balozi, kwa namna unavyoangalia viongozi wa leo wa Kiafrika, nani ambaye anaweza tena akachukua jukumu hilo? Sababu alikuwepo Kanali Muammar Gaddafi, naye zama zake zilikwisha, akabakia Mugabe ambaye alikuwa akisimama anatikisa pale kwa hotuba zake. Leo hii Afrika ina mtu tena wa kuisemea katika majukwaa makubwa kama haya?
Ni mwendelezo wa historia ya bara letu la Afrika. Ni dhahiri Robert Gabriel Mugabe ni sehemu ya kile kizazi cha viongozi au uongozi wa Afrika ambao ulitokana sana na mapambano ya kupata uhuru na ukombozi katika bara letu. Ni generation ya wale viongozi miamba ya Afrika, kina Julius Nyerere, kina Kwame Nkrumah, Sekou Toure, Gamal Abdel Nasser, Modibo Keita, Patrice Lumumba,
No.
Thomas Sankara, wajuzi
Sankara vijana wamekuja baadaye,
Wajuzi.
wajuzi juzi tu akina Sere kama
vijana wakina Abubakar Tafawa Balewa, kina Nnamdi Azikiwe, wakina Joshua Nkomo, kina Kenneth Kaunda. Sasa ni miongoni mwa lile rika la uongozi wa Kiafrika ambao dhana ya mapambano yao ya nchi zao ilishikamana sana na dhana ya kushirikiana kwa Afrika na Waafrika duniani kote, iwe moja, Pan-Africanism.
Iwe moja.
Ile ilikuwa nationalism na Pan-Africanism, lakini pia ikaenda katika ile Pan-Africanism haikuishia katika nchi za Kiafrika tu, na Waafrika wengine waliozagaa kwingine duniani kama kule Caribbean na sehemu nyingine.
Nje.
Lakini pia kama nilivyosema awali, kwa pamoja ni kizazi kile ambacho kimekuwa kinapambana uhuru na ukombozi wa nchi zao, wa bara lao la Afrika, lakini katika kipindi ambacho cha vita za baridi, Cold War, ya wakati mataifa makubwa upande mmoja akiwa Warusi, upande mwingine Marekani. Kwa hiyo pia ni viongozi ambao waliashiria hayo mapambano kwenye jumuiya ya nchi zisizofungamana na upande wowote. Kwa hiyo Mugabe amekuwa sehemu hiyo, na hata katika nchi za kusini Mugabe amekuwa sehemu ya uongozi huo na rika hilo la viongozi. Ni rika la lililopotea katika mazingira tofauti, lakini sasa umeniuliza kama watapatikana sasa, na dunia yenyewe pia imebadilika. Pengine kwa sisi wa zamani unaweza kusema bado ya ule mshikamano na bado uendelee, utusaidia, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na bado nafikiria hivyo, lakini hizi nchi nazo zina changamoto tofauti. Sasa kuna changamoto za ndani ambazo zinapishana baina ya nchi na nchi, sera zake.
Sera zake, mifumo.
Kuna mambo mengine, kwa mfano ya biashara, sio kama zamani ya kudai uhuru wote mnalingana, lakini biashara huyu Kenya anataka kuuza na wewe unataka kuuza, mnaweza mkajikuta mahali sehemu nyingine mnabishana. Lakini kuna dunia ambayo iko kwenye masuala ya utandawazi, masuala leo watu wanaongelea kuhusu mapinduzi ya viwanda ya nne, uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo unataka uongozi wa tofauti na ule wa kupigania uhuru. Ule wa kupigania uhuru kwa watu jasiri, watu wenye uwezo wa kuzungumza, watu wenye uwezo Wa kuhamasisha umma na kuweza wengine kujitoa muhanga na kwenda kuwa kwenye mapambano ya kivita. Lakini sasa kuna aina nyingine tofauti ya uongozi ambao tunataka Afrika tuwe nayo. Uongozi ambao unaweza kusimamia rasilimali zetu zikaweza kutumika vizuri kwa maendeleo ya nchi zetu, na pia kwenye masuala ya masoko. Na kwa hiyo sana ni uongozi ambao unajikita kwenye mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo ni dhahiri uongozi wa namna hiyo utakuwa tofauti sana na ule uongozi wa kupigania uhuru na masuala kama hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yalitaka mshikamano wa nje ya mipaka ya nchi zako. Ya sasa ni kuangalia maslahi ya nchi yako katika masuala ya uchumi, rasilimali, masoko na katika mashirikiano hayo ya kikanda. Kwa mfano jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ya SADC, na soko la pamoja la Afrika. Kwa hiyo ni uongozi wa tofauti na ule wa kisiasa wa kupigania uhuru. Na ni dhahiri hawatakuwa kama miamba ile ya kina Julius Nyerere, Mugabe, Kaunda, Mandela, lakini nao tunaanza kuwaona wengine wanajitokeza katika namna mpya ya mapambano yetu ya Afrika, ya vita ya kiuchumi, ya maendeleo ya kiuchumi. Watapatikana.
Israel.
Ndio.
Mugabe alikuwa ni jasiri mno. Alikuwa akiwasema wazungu popote pale. Hata wanahabari kutoka mashirika ya kimagharibi alikuwa akimfuata na kumuuliza maswali mengi. Alikuwa anaambia rudini mkamuulize fulani huko Uingereza, nenda kamuulize fulani Marekani, ndo mwenye majibu. Ni ujasiri ambao ulimpa heshima kubwa sana, licha kwamba pia wengine walikuwa na mfasiri tofauti. Viongozi wetu wa kileo wanaweza kujifunza nini ama wanaweza wakachukua nini kutoka kwa Mugabe?
Kimsingi ikumbukwe historia ya mara nyingi tunapojaribu kufuatilia na kuangazia pengine falsafa zilizojificha nyuma ya misimamo ya viongozi wao wa kihistoria, lazima uangalie pia wakati wenyewe, mazingira yaliyokuwa yakimzunguka au yakilizunguka taifa la Zimbabwe au yakilizunguka bara zima la Afrika na dunia kwa ujumla. Itakumbukwa kama alivyosema balozi, ilikuwa ni kipindi cha vita baridi na Zimbabwe ilikuwa imeshafanya maamuzi mbalimbali ya kisera ambayo mengine yalifurahisha pengine aidha wengi wa ndani na wachache wa nje, au wachache wa ndani na wengi wa nje, wa mchanganyiko. Kwa hiyo kimsingi mambo kama haya yanapelekea pengine hata uongozi unaweza ukajikuta umegubikwa na msongo wa mawazo kwa wakati ule husika, ukajikuta majibu mengine yanatokana na pengine mazingira ambayo yalikuwa yanamzunguka kiongozi. Kama umezungukwa kila kona na vikwazo kama taifa na una shinikizo la kuhakikisha kwamba ndani ya taifa lako unahitaji kukidhi matamanio na mahitaji na ahadi za kujenga maisha bora ya wananchi wako, lakini bado umezongwa na vikwazo, umezongwa na ukosefu wa mazingira wezeshi ya kutekeleza hayo mahitaji ya watu wako. Na ndio maana ya hii sera ujamaa na kujitegemea ambayo Rais Mugabe na hata hayati Mugabe na hayati Mwalimu Nyerere walikuwa waumini wa hiyo dhana na hiyo itikadi ya kujitegemea, ujamaa na kujitegemea, ambao viongozi wa sasa katika bara la Afrika mimi nawapongeza, wapo sasa wengi, kipo kizazi kilichochipukia cha viongozi wa bara la Afrika ambao wamebeba hiyo dhana ya kuelewa kwamba kumbe sasa kuna mazingira ya mabadiliko ya katika mahusiano ya kimataifa, katika nyanja ya biashara, uchumi na hata maeneo mengine ya ulinzi na usalama, kwamba lazima upambane usiku na mchana kama taifa kulingana na nadharia zilizopo zinazosimamia na kutawala mahusiano ya kimataifa, kwamba lazima ujitegemee, upambane usiku na mchana ujitegemee. Ndicho kinachofanyika hapa Tanzania. Ndicho kimekuwa kinafanywa na Rwanda.
Ndicho kimekuwa kinafanywa na Senegal, ndicho kimekuwa kinafanywa na kila taifa na hata mataifa yaliyoendelea usiku na mchana, na hata kwa njia mbalimbali tu, ziwe za kidiplomasia, ziwe za kidogo za aggressive kwa maana mabavu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ile nia ya kufikia matokeo chanya ya kupata rasilimali za kukuwezesha wewe kukidhi mahitaji yako ya ndani, ambayo kwa sehemu kubwa ndicho kiini. Kushindwa kukidhi mahitaji ya watu wako wa ndani huwa inakuwa ni kigezo na kichocheo au chanzo au kiini cha migogoro ya ndani, watu kuibua kwa hisia za kupenda au kutokupenda aina fulani ya uongozi uliopo. Na hasa maendeleo wanasema huanzia tumboni, maana yake huanzia kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo na Zimbabwe nafikiri sio mpaka sasa imekuwa na hiyo changamoto ya pengine kwenye sekta ya chakula kwa sehemu kubwa sana na uzalishaji na mabadiliko hayo iliyopitia. Na ni kweli amekuwa na ujasiri huu wa kuwasema viongozi, nikirejea kwa swali lako la msingi, kuwasema viongozi wa kimagharibi kwa sababu pengine ndio walikuwa wanapitisha maazimio ya kumwekea vikwazo au kuwekea vikwazo Zimbabwe, na vikwazo ambavyo vimekuwa kwa sehemu kubwa si kwamba vilikuwa vinamwathiri Mugabe moja kwa moja peke yake kama kiongozi, lakini vilikuwa vinaathiri hadi wa Zimbabwe wa kawaida ambao pengine wengine hata hawaelewi, wasingeweza kuwa na ule upeo wa kuelewa ni nini kinajiri ndani ya taifa lao. Mwisho wa siku wanajikuta wanabaki wanamlaumu kiongozi wao, wanakuwa hawajui shida iko wapi, kiini cha tatizo kiko wapi. Kwa hiyo na mara nyingi mambo kama hayo huwa yanakuwepo katika siasa za kimataifa. Na ndivyo tunaona hata wakati wa taifa la Ghana, anguko la kipindi kile Kwame Nkrumah, mbinu zile za kujipenyeza, ubeberu kajipenyeza, kajikuta Kwame Nkrumah anaanguka, na kuanguka kwa kiongozi ni kushikwa kwenye uchumi, ni kushikwa kwenye eneo la maslahi ya taifa lake, ili kusudi waweze kuyumba. Na hasa kama watu hawataangalia kwa jicho la mashirikiano, kwa maana ushirikiano wa ndani kwa wadau wote wa ndani ya taifa, na kuwa jambo moja na kuelewa hasa nini shida ambayo inalikabili taifa, na waweze kushirikiana kushughulikia shida hiyo, na kuacha kugawanyika na kuanza kutumika kwa milengo fulani fulani ya wengine kuonekana ni waumini wa sera za nje, wengine ni waumini wa uongozi huko madarakani, wengine. Hilo mara nyingi katika nchi nyingi za bara Afrika Limekuwa ni tatizo kubwa sana, na hisi hata kwa sehemu kubwa hata Zimbabwe pengine, na hasa mapokeo ya demokrasia na misingi mbalimbali.
Imekuwa ni tatizo. Waliathirika
Kama nilivyosema balozi, ukiangalia kwa mtazamo wangu misingi ni ile ile, lakini mitindo ya kutekeleza misingi hiyo huwa inabadilika kutoka Na wakati na mazingira na jamii na utamaduni wa nchi na nchi.
kulingana na wakati.
Kwa hiyo kubwa nafikiri hapo na hao ndio mazingira ambayo yanaweza kupelekea pengine misimamo ya hayati Robert Mugabe dhidi ya pengine baadhi ya viongozi ambao alikuwa anasema kamuulizeni fulani, si mimi tena juu ya swala hilo.
Balozi, miongoni mwa viongozi ambao wamekwenda katika shughuli hii alikuwa ni Rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Huyu ni mtu ambaye amekaa madarakani kwa miaka 40 sasa. Aliingia mwaka 79 mwezi Agasti hivi madarakani. Leo hii tunamzungumzia Mugabe ambaye kufika Novemba 21 mwaka 2017 jeshi likaamua kumwondoa kwa sababu kadhaa wa kadha ambao zilijitokeza. Na hapa tunaangalia somo ambao nalipata viongozi wengine kupitia maisha ya Mugabe. Teodoro Obiang Nguema, ye haoni naye kwamba kuna jambo anatakiwa alifanye kule Equatorial Guinea?
Itakuwa vigumu kumzungumzia. Na mimi nilifuatilia shughuli za maziko jana. Viongozi wengi wamekwenda pamoja na Rais Nguema. Ni dhahiri Uongozi wa kisiasa barani kwetu Afrika umebadilika na swala la demokrasi limeingia na nadhani halina ubishi. Na sio tu kwa maana ya kuwa na uchaguzi wa mara kwa mara ambao huru na wa haki, lakini kwa mapana yake demokrasi maana yake ni kupanua wigo wa uhuru wa binadamu na uwezo wa binadamu katika kupambana na changamoto za maisha na pia katika kuashiria creative potential ya binadamu, ubunifu wa binadamu kupata nafasi ya kujitokeza. Sasa kwa hiyo demokrasi ina misingi mipana zaidi ya kuwa na uhuru na kuna faida zake kuwa uhuru wa mara kwa mara na kuwa na viongozi mbadala, kwa sababu mitazamo na changamoto zinapishana. Lakini sijui sababu kuu zilizomfanya aende, lakini ni dhahiri Rais Mugabe alikuwa rais na kiongozi wa Afrika na wengi amekuwa aliwahi kufanya nao kazi na pamoja na Rais Nguema wa Equatorial Guinea. Lakini pia nilipofuatilia jana kutwa nzima mimi nilikuwa nafuatilia, nilifurahi kumwona Mzee Kaunda yuko pale, na unaona kabisa ameguswa na kumwona Mzee Sam Nujoma, Mzee Pohamba, katika viongozi wa zamani. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa bara letu la Afrika, na pengine pia ni fundisho kwamba tunapokubaliana hii misingi ya demokrasi tuiheshimu, sio tu kwa sababu ya uongozi, lakini kwa jinsi unavyoweza kutoa nafasi na fursa kwa binadamu katika nchi zao kupanua wigo wa uhuru na pia kutoa nafasi kubwa zaidi ya kurelease the creative potential ya binadamu, ubunifu wa binadamu katika mapambano na mazingira na hasa katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na wa kijamii. Yeah.
Israel, Mugabe atazikwa mwezi ujao. Mwanzoni kulikuwa kuna vutavuta kwamba familia inasema atakwenda kuzikwa katika makaburi yao, wakibainisha kwamba tangu alipong'olewa madarakani Novemba 21 mwaka 2017 alikuwa na kinyongo na hakutaka tena kuzikwa katika makaburi ya mashujaa ambayo yeye mwenyewe ndiyo ambaye aliyaanzisha. Maziko yake kwenda kwa muda mrefu hapa katikati, wa Zimbabwe watakuwa katika hali gani? Sababu jana tumeona kwa lugha ya kigeni wanasema walikuwa wanafanya celebration, yani hata namna ambavyo ya kumwaga kwenyewe ilikuwa ni ya kusema shujaa nenda kapumzike baada ya kazi kubwa. Ndani ya mwezi huu mmoja wa Zimbabwe watakuwaje?
Nafikiri kwa sababu ni swala la mazishi yanayoandaliwa kichifu kwa misingi ya mila na desturi za machifu. Nafikiri kwa nchi nyingi za bara Afrika huwa chifu wanasema huwa lazima azikwe kwa heshima, kwa lengo la kuweka kumbukumbu ya kutosha. Ni muda ambao pengine wataendelea kuwa na maandalizi na kuwa kama sehemu ya hafla, ni sehemu ya taifa hilo lipo kwenye hafla hiyo, hasa kama walivyompambanua kama alama na pengine shujaa wa kukumbukwa kwa mchango aliotoa kwa taifa lake kupitia pengine uongozi aliouonyesha toka mwaka 80 akiwa waziri mkuu na baadaye rais kamili na mpaka mwaka juzi alivyoweza kuondolewa madarakani. Na nafikiri haya masuala ya kuangazia pengine kwamba alikuwa na kinyongo, alikuwa na nini, kwa mtazamo wangu naona ni vitu ambavyo sasa kwa utamaduni wa Afrika mwanadamu inapofikia amefikia mwisho kwa sura ya namna hiyo, hayo tena huwa asilimia sehemu kubwa huwa tuna utamaduni wa kusahau. Na nafikiri si Waafrika tu, asilimia kubwa ni ustaarabu wa wanadamu duniani. Kwa nini? Kwa sababu si vizuri nafikiri kiutamaduni kuendelea kumsema na kumtuhumu na kumwazia mabaya mtu yule, kwa sababu sote ni binadamu. Nafikiri hiyo huruka na huo binadamu Umeumbwa kwa asili ndani ya kila mtu. Kwa hiyo naamini kama kiongozi na hasa ambaye mzozo sasa huo umeisha, ukaamuliwa kwamba sasa atazikwa kichifu, na wakaamua sasa kujipa kama taifa mashirikiano baina ya uongozi wa kichifu na uongozi wa serikali na familia yake kwa pamoja kushirikiana kufanya maandalizi hayo ili aweze kwenda kuhifadhiwa shujaa huyo katika misingi ya heshima ya kiutamaduni. Nafikiri ni swala kawaida ambalo binadamu anapofika ukomo mara nyingi aidha kuna hizo njia tatu: serikali inaweza ikachukua huo msiba ikaushughulikia kiserikali kwa taratibu zote ambazo zimeainishwa katika sera na miongozo ya namna ya kuhifadhi pengine viongozi wanapokuwa wamemaliza muda wao wa uhai, na ipo pia kundi lingine la kwa mfano hawa wanaingia kwenye mfumo wa uchifu. Wachifu nao pia wana utamaduni wao, ndo kama huo sasa ambao umemwangukia Mheshimiwa hayati Robert Mugabe. Na tatu, familia pia inaweza ikahusika katika taratibu pia za kunani, kama ilivyofanyika mataifa mengi ya bara Afrika, waasisi wao walipokuwa wamefikia ukomo wa uhai wao wamekuwa pengine wanapewa heshima zote, na ilitaka kutokea sintofahamu ambayo tunashukuru Mwenyezi Mungu ameepushia mbali, ingeweza kuacha doa na alama, na pengine hata wachambuzi na wafuatiliaji wa mambo ya kiutamaduni na kitaifa wangeweza kulishangaa bara Afrika na wangeweza kutushangaa sisi wa Afrika. Lakini kwa kutanzuliwa kwa utaratibu huo ni jambo zuri, ni jambo la heshima. Nafikiri Waafrika tunahitaji tulipokee kwa mtazamo chanya, si mtazamo wa kuona kwamba pengine ameondoka kwa kinyongo, hayo sasa tunamaliza, anabaki. Kama hivyo desturi yetu, mabaya huwa hatupendi sana kuyanani sana. Kwa nini? Si vizuri, kwa sababu kikawaida ninavyoamini duniani hakuna binadamu ambao unaweza kusema amekamilika 100 kwa 100. Kwa sababu gani? Kwa sababu mambo unaweza kuwa umeyafanya mazuri, ukafanya jambo dogo baya, lakini ile baya dogo likajikuta limefunika au limezuia yale mengi mazuri.
Limepata mengi hayo.
Kwa sehemu kubwa nafikiri ni swala kuendelea kupongeza wa Zimbabwe, makundi yote ya familia, uongozi wa kichifu na hata uongozi wa serikali kwa madarakani ya Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa kwa maridhiano mwafaka huo, kuhakikisha kwamba ni kipindi ambacho watakuwa na muda wa tafakuri na muda pengine wa kwenda kupokea wageni na hata wa Zimbabwe kwenda kupata nafasi ya kuendelea kutafakari na kuzuru na kukumbuka mengi mema aliyo amewatendea kama shujaa kwa ukanda huu na hata ndani ya Zimbabwe yenyewe.
Ambayo ameyafanya. Wakati wetu unafika ukingoni, wastani wa dakika 2 ndizo ambazo nimesalia nazo. Basi balozi, nitakuachia wewe hizi dakika 2 utumalizie.
Ndio.
Emmerson Mnangagwa sasa ana the crocodile kama ambavyo anafahamika. Ana mzigo kiwango gani ama ana wepesi kwa kiwango kipi kuendelea kuiongoza Zimbabwe ambaye sasa yule mkombozi wake hayupo tena?
No, Rais Mnangagwa ana shughuli kubwa na amekuwa amerithi uongozi katika hali ya mvutano kama tunavyofahamu na tumeongea hapa. Rais Mugabe hakuondoka kwa namna ya kawaida, labda ya kiuchaguzi, kulitokea na mwingilio wa jeshi. Kwa hiyo kuna mvutano baina ya makundi mbalimbali ndani ya Zimbabwe na hilo ni jukumu la kwanza Rais Mnangagwa kujaribu kuyaleta makundi mbalimbali ndani ya chama chenyewe cha ZANU PF kuwa na masikilizano. Lakini pia ana jukumu kubwa la kudumisha mfumo wa vyama vingi na kuwa na maelewano yanayolingana katika mfumo wa vyama vingi na vyama vya upinzani. Kulitokea na mivutano baada ya uchaguzi, na nadhani ana jukumu la kutoa uongozi katika kusawazisha mambo katika ngazi hiyo. Lakini kubwa zaidi, ana changamoto kubwa sana ya kufufua uchumi wa Zimbabwe. Wote tunajua jinsi gani uchumi wa Zimbabwe umeathirika kutokana na mivutano hiyo Ya utekelezaji wa sera za ardhi. Na dalili za mwanzo kabisa Rais Mnangagwa ameonyesha ni kwamba anataka kujenga imani mpya ya uwekezaji na urekebishaji wa uchumi ili Wazimbabwe waondokane na dhiki na tabu ambazo za kiuchumi ambazo zimewakabili katika kipindi cha miaka mingi hivi sasa. Na tunaona kabisa juhudi za wazi kabisa za kujenga mazingira mapya ya uhakika ya uwekezaji na kubadilisha sera mbalimbali ambazo zilikuwa zinazuia hivyo. Kwa hiyo nadhani yuko katika mstari unaoeleweka na unalingana katika kwenda mbele, na kilichobaki sisi ni kumtakia kila laheri katika juhudi ya kujenga upya uchumi wa Zimbabwe ambao uko katika hali ngumu.
Naam, ni maneno ya kwake Balozi Ami Mpungwe huyo, akikamilisha maneno yake katika Mizani ya Wiki hii leo, ambayo tulikuwa tukiishi maisha ya Robert Mugabe Jongwe. Huyu ni mwalimu ambaye pia aliweza kupigania uhuru wa taifa hilo. Nimekuwa naye pia hapa Israel Sostenes, yeye ni mhadhiri kutoka chuo cha diplomasia, lakini pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali hasa yale ya kisiasa. Lakini pia kama nilivyokueleza, nimekuwa naye Balozi Ami Mpungwe, mara mwisho alihudumu kule nchini Afrika Kusini. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo katika Mizani ya Wiki nyingine. Kwa heri kwa leo.